Mwenyekiti, kuna siri moja iko pale kata ya BUPANDWA ya kupotelewa na mamba. Mwenyekiti, mamba huyo alipotea kwa mazingira ya sintofahamu. Ninasema hivyo mwenyekiti, nikiwa nina ushahidi. Ninaomba mnisikilize vizuri. Mwenyekiti, tarehe 22 siku ya Alhamisi, kuna mamba amepotea katika ziwa la Chema, kijiji cha Chema, kata ya BUPANDWA. Lakini mwenyekiti, mamba huyo amepotea kihivi. Nitatoa maelezo, maana yake wajumbe hapo wengine wamecheka. Naomba nitoe maelezo halafu ndio niulize swali. Mamba huyo aliokotwa huko ziwani akiwa amekufa. Na baada ya kufikishwa pale ng'ambo, ikaonekana sasa yule kijana ajulishe uongozi. Baada ya kufika hapo, mwenyekiti na baadhi ya wale watu kweli walimkuta mamba yuko hapo akiwa amekufa. Baada ya kufika pale, mwenyekiti yule ilibidi ajulishe na yeye ngazi zingine za juu kama vile jeshi la polisi. Jeshi la polisi lilipojulishwa, nasikia walitoa majibu kwamba tutakuja baadaye. Lakini mtendaji wangu wa kata alijulishwa, mtendaji wetu wa kata ya BUPANDWA tarehe 22 hiyo alijulishwa tukio hilo la kupotea yule mamba, lakini alipojulishwa na yeye akajulisha polisi, polisi nao wakamjulisha kwamba tayari wameshapata nini taarifa hiyo. Polisi walitoa majibu kwamba tutakuja baadaye, maana hatupo. Baadaye jioni mida ya saa 12 kuelekea saa 1 walikutana sehemu sehemu. Baada ya kukutana sehemu sehemu, askari yule alimuuliza yule mwenyekiti kwamba yule mamba sasa twende ukatuonyeshe. Mwenyekiti akasema, wewe subiri, kesho tutakwenda tukuonyeshe yule mamba. Akasema itakuwaje sasa? Wewe subiri, yule mamba ana ulinzi wa kutosha, hawezi kutoka. Basi yule askari naye akaendelea kupiga maji. Baada ya kuja kesho asubuhi wakakuta mamba yule hayupo. Ndio maana nikasema kuna mamba amepotea. Mamba yule hakuonekana. Lakini mwenyekiti, sasa mimi ninataka kuuliza swali kwamba baada ya kupotea yule mamba, viongozi wale walikamatwa wakapelekwa Sengerema. Nina hakika jana, kwa sababu tumepata tetesi jana, wamerudi, wameachiwa kwenye mazingira ya kutatanisha, maana yule mamba hakijampata anakanyaga. Mwenyekiti, hii ni hatarishi. Ninaomba ofisi yako ituambie ina taarifa na mamba huyu kupotea pale kwenye kisiwa cha Chema, kijiji cha Chema, maana ni hatarishi yule mamba. Tunataka mwenyekiti, mamba apatikane akiwa mzima, hajachumwa wala hajafanyiwa kitu chochote. Nipate sasa taarifa kutoka kwenye ofisi ya mkurugenzi kwamba wana taarifa na huyu mamba aliyepotea BUPANDWA.
Kwa kweli mimi niseme tu bila kuficha kabisa kwamba ni mdogo sana. Watu wamekamatwa mamba, sumu ya mamba kidogo inaweza kutumaliza sisi halmashauri nzima hapa. Sasa watu badala ya vyombo viwashikilie, vitoe ambushi kubwa mpaka waseme nani amechukua wapi, nani anamuzia nani, tukakamate wakiwa ndani afu warudishwe huku. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nasema nini jambo la dharura sana ambalo kimsingi sisi kama baraza la madiwani hapa tutoe azimio. Haiwezekani jambo kama hili likasemwa hapa la sumu la mauaji, halafu tukatoka hapa tukasema hapana. Hii lazima tuwekee azimio kama baraza la madiwani kwamba kuna tukio kubwa sana. Hilo ni kubwa mno Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba mamba amepotea, sumu ya mamba kidogo tu ile. Bahati mbaya sana vyanzo vyetu vya maji vyote viko wazi. Tunakunywa maji robo tatu kwenye visima vile vya kuchota na kuloa vile. Sasa tukio kama hili Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niseme pamoja na kwamba hatuwezi kuingilia vyombo, lakini sisi kama baraza la madiwani tunayo nafasi ya kusema kwamba hawa watu warudishwe kule mpaka mamba huyu na sumu yake apatikane. Haiwezekani tuliache hili jambo mwenyekiti, ni zito mno.
Tumwambie Mheshimiwa DC, hili ni jambo gumu, mamba sio mchezo. Lakini leo hapa ingekuwa bunduki imepotea Sengerema, bunduki moja tu, askari saizi wangekuwepo kule na wanaitafuta ile bunduki mpaka ipatikane. Lakini leo umemkamata mtuhumiwa na ana vielelezo na anakuambia kweli mamba tulikuwa naye, mamba ameshindikana kuonwa, na unamwambia mtuhumiwa nenda ukamtafute umlete, atalibeba alifikisha Sengerema.
Lazima tuangalie, hili ni janga kubwa na sumu ya mamba sio mchezo. Kila mmoja amezaliwa huwa anaambiwa tu sumu ya mamba sio mchezo. Unga mdogo tu ni bora hata ya bunduki inaweza ikaua mmoja humu, lakini wengine ukafanyeje? Wakimbia. Lakini ukilamba sumu ya mamba humu, yani hauwezi fika hata kwenye mlima wa moto pale safari. Ndio ukweli. Kwa hiyo mimi tu niseme kwamba hao watu walikuwa wanahitaji kushikiliwa mpaka pale mamba atakapokuwa amepatikana. Unamtafuta mtu aliye na mamba mmoja, wengine wakaendelea kukaa kituo cha polisi, twende utupeleke. Si wanajua alipo. Kama ulimpoteza kwa mazingira ya kutatanisha, utasahau ulipomweka. Sasa yani mpaka unashindwa kujua tu. Kwa hiyo mkurugenzi, baada ya hapa tutakapokuwa tunaondoka hapa, tuwasiliane na mheshimiwa DC, tumwambie hiki kitu ni hatari. Sasa unaweza ukaona mambo, usifikirie kwamba watu wanaweza kufanyiwa madhara watu wa BUPANDWA tu. Mtu anaweza akatoka hapa kauza sumu ya mamba Nyanzenda. Unasikia tu watu kule wanakufa corona, corona, kumbe mamba kule inafanya kazi. Sasa tunaendelea kupoteza nguvu kazi ya wananchi wetu. Mimi niseme tu kwamba mkurugenzi, tutakapokuwa tumemaliza hili baraza, tuwasiliane na DC tumwambie hiki kitu ni maajabu. Ni maajabu, liweze kushughulikiwa vizuri na liweze kupata ufumbuzi ulio wa kina.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, swala hili polisi wanalo na wanaendelea kulishughulikia. Kwa hiyo sina maelezo zaidi ya hayo. Sana sana tunasubiri matokeo ya ufuatiliaji na uchunguzi wa polisi. Nadhani ikishakamilika hiyo itatolewa taarifa, lakini kwa sasa kwa kuwa bado hatujui mambo yako wapi, basi tunachotakiwa wananchi kuwa na tahadhari muda wote, kwa sababu sumu ya mamba inaua haraka. Kwa hiyo watu wanatakiwa wawe na tahadhari ili wasipate madhara.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yoyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.